Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, natumai hujambo, na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Nikukaribishe sana, jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Tanzania imetajwa kuwa mfano wa kuigwa barani Afrika kufuatia idadi ya ongezeko la wanawake kushiriki katika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika kuleta maendeleo. Taarifa hii itakujia hapo baadaye, lakini kwa sasa tuangalie taarifa ambayo inaeleza kwamba serikali imesema itaendelea kuboresha miundombinu katika bandari ya Dar es Salaam ili basi iweze kuhudumia na kupakua shehena kubwa zaidi na kuleta ufanisi utakaoleta uaminifu kwa nchi zinazotumia bandari hiyo. Taarifa yake Austin Beadi hapa inasomwa na Asia Matona.
Bandari ya Dar es Salaam ni moja kati ya vyanzo vikubwa vya mapato kwa Tanzania. Hivyo, uboreshaji wa bandari ni muhimu ili kuweza kuhudumia mizigo ya nchi nyingi zaidi. Tayari serikali imekabidhi gati namba 0 maarufu kama Roro, gati namba 1 na 2, na mapema wiki ijayo mamlaka ya bandari itakabidhiwa gati namba 3. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mhandisi Isaac Kamwele amesema tayari kuna baadhi ya mizigo ambayo ilikuwa haipitishwi katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kwa sasa wizara itakuwa inatoa vibali maalum kwa ajili ya mizigo hiyo.
Ile bulk cargo kama mizigo ya mbolea, ya salfa, mafuta yatapewa vibali ili mtu aweze kuleta tani zinazotakiwa. Kulikuwa na mgogoro wa siku. Sheria ya East Africa imetoa sasa, kwetu tulikuwa tunafanya siku 21, lakini tumekubaliana wakati tunarekebisha sheria, mtu yoyote sasa hivi mwenye mzigo mkubwa aniletee barua maalum na mimi nitaifikisha TRA, atapewa kibali.
Mhandisi Kamwele amesema ili kuimarisha ufanisi katika bandari hiyo, taasisi zote zinazofanya kazi na bandari zinapaswa kufanya kazi kwa muda wa saa 24 katika ghorofa moja ili kurahisisha utoaji wa mizigo bandarini.
Tuna taasisi 32 ambazo tunatakiwa kushirikiana nazo kwenye bandari kuhusiana na mambo ya kukiria mizigo, lakini taasisi hizi hazina prefect, kila mtu anakuja kivyake. Kwa hiyo hata utoro unaweza ukapatikana. Tumekubaliana kwamba inaundwa kamati itakaa na taasisi zote ili tuwe na kiongozi, kwamba mtu anapofika kazini tunakuwa na record na kunakuwa na mtu anayemsimamia.
Kamwele akaelezea uwezo wa sasa wa bandari ya Dar es Salaam.
Bandari yetu hapa ilikuwa haibebi meli zenye urefu mkubwa. Sasa hivi meli zilizopo ni zile ambazo zina urefu wa zaidi ya mita 260 na karibu tutaanza kupata meli za mita 300.
Bandari ya Dar es Salaam ni
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Philip Mangula amewaonya wanachama wa chama hicho kujiepusha na migogoro isiyo na tija na wanaojipitisha kwenye majimbo pamoja na kutoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya kujionyesha kwa wananchi na kwamba watafutwa mara moja ndani ya chama hicho. Taarifa yake Kasisi Costa hapa inasomwa na Asia Matona.
Mangula ametoa tahadhari hiyo wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika jimbo la Maswa Mashariki.
Kwa nini mmekubali kuachia? Ni lazima migogoro ya ndani. Migogoro inasababishwa na sisi wenyewe. Wapinzani hawana nafasi, hawana nguvu yoyote, hawana wanachama. Hebu mtafute kiongozi yoyote wa chama chochote kile nje ya CCM anayeweza kuwa na timu ya viongozi kama tulio nayo sasa. Chama gani? Ipo?
Awali akizungumza na wananchi wa CCM wakati akiwasilisha utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo la Maswa Mashariki, mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo amesema jukumu walilonalo ni kuhakikisha wanatoa changamoto zinazoikabili jamii.
Sisi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 tuliahidi, na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ilibeba mambo makubwa manne.
Na jambo la nne ilikuwa ni kulinda wananchi, kulinda mipaka yetu na kuboresha huduma za jamii.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka anaeleza namna utekelezaji wa ilani ya chama hicho unavyozingatiwa.
Ahadi yetu kwa chama, ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sisi wateuliwa na wachaguliwa, ni kuhakikisha kwamba tunajenga imani kubwa ya serikali yetu, kwa sababu hii ni serikali inayopigiwa kura na wananchi na itapigiwa kura kwa matokeo mazuri ya utendaji wetu.
Wakati makamu mwenyekiti bara CCM Mangula akiwaonya wanachama huko Tabata kata ya Liwiti, mambo ni hivi.
Wangetufanya tu tukawa kama wajinga kwamba jamani, tuitishe hata kikao cha dharura cha wanachama wote, watuletee huyu mgombea ambaye alikuwa amekatwa jina. Huenda hata sisi tungekuwa tuna amani.
Lakini sisi kama vijana tumerudi kwenye chama chetu ambacho tumekilea tangia tukiwa watoto, tumewalea wazazi wetu na tumeungana nao pamoja. Lakini wanasemaga kwamba vijana sijui ni nini, mwisho wa siku kwamba vijana waende kujiandikisha, hawapigi kura kwa sababu ya uozo kama huu.
Ni malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Liwiti mtaa Misewe wilaya Ilala jijini Dar es Salaam ambao wamelalamikia kutotambua uchaguzi wa marudio wa kura za maoni uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu na kusema wanautambua uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili ya Oktoba 20.
Nilikuwa kwenye shughuli zangu, imefika saa 12 jioni nikapigiwa simu. Nilikuwa Buguruni. Kwa kweli nilichelewa, hata kikao chenyewe sikuhudhuria. Nashangaa asubuhi naambia watu wanaenda kupiga kura. Mimi sikwenda kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingine.
Na hili ndio ombi la wananchi hao wa mtaa Misewe.
Tunachokiomba kuanzia mkuu wa taifa wa chama, tunaomba hilo jambo aliangalie, kuanzia mkuu wa chama taifa, mkoa, wilaya, tunaomba hilo jambo aliangalie pamoja na serikali pia.
Na sasa turejee katika ile taarifa ambayo imeeleza kwamba Tanzania imetajwa kuwa mfano wa kuigwa barani Afrika kufuatia idadi ya ongezeko la wanawake kushiriki katika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika kuleta maendeleo hapa nchini. Taarifa yake Hababi Mohamed inasomwa hapa na Godfrey Kusolwa.
Akizungumza katika ufunguzi wa warsha ya wajumbe wa chama cha wabunge wanawake wa Jumuiya ya Madola kwa ukanda wa Afrika jijini Arusha, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema wanawake wana fursa kubwa ya kuleta maendeleo kwa nchi za Afrika endapo tu watakuwa na uthubutu.
Over the decades, we have experienced how the marginalization of women in electoral processes has left them behind in the crucial development agenda. The attainment of the global goals, the Sustainable Development Goals, calls for the need to meet the demand of investing in women's political participation and decision making.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira na spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Anna Makinda ni miongoni mwa washiriki wa mkutano huo, wakaeleza mitazamo yao kuhusu nafasi ya viongozi wanawake na changamoto zake.
Kiasi gani wanawake kweli wana mchango unaoonekana? Kama mlivyoona wasemaji wawili pamoja na mgeni rasmi wamegusia ili kwamba je, tunataka kweli nafasi za wanawake au tunataka kujaza tu nafasi? Je, vyama vya siasa vinatuletea watu wa kazi ama vinatuletea vilemba eh?
Changamoto kubwa ni wanaume. The word is patriarchal. Ni violent, yani dunia imekaa na wanasema nini, mfumo dume. Sasa mfumo dume, baba huyu hafikiri mtoto aende kusoma shule.
Takwimu zinaonyesha nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika zimekuwa na wabunge wanawake wachache, huku Tanzania ikishika nafasi ya 5 ambayo ni sawa na asilimia 36.
Wabunge kupitia kamati ya kudumu ya Bunge ya Ukimwi wameshauriwa kufanya marekebisho ya sheria ya ukimwi ya mwaka 2008 ili kuweza kuruhusu mtoto kuanzia miaka 12 kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa ya mzazi kwa lengo la kurahisisha kufikia 93. Taarifa yake Sharifa Mdeme hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Wakizungumza na kamati ya bunge jijini Dodoma, taasisi ya Mwanza Youth and Child Network imesema marekebisho hayo yakifanyika itasaidia Watanzania wengi kujua afya zao na kuanza kutumia dawa mapema na kujikinga na maambukizi mapya.
Mwenyekiti mtendaji wa taasisi hiyo Shaban Maganga amesema umri wa miaka 12 ni rahisi kwa mtoto kupokea majibu na kuishi kwa masharti.
Vijana wa miaka 12 wakiruhusiwa kupima, idadi itaongezeka. Kwa maana sisi tutahamasisha na watu wengi wataanza kuchukua hatua za kwenda kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunaamini hata 90 ya kwanza ile ukishaanza na 90 ya kwanza tukisha ifanikisha ile, maana yake na zingine zinafuatia automatically. Kwa sababu ukishajua unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni wangapi, au tena upate 90 yake uanze matibabu, 90 yake pia utaweza kuipima kujua kiasi cha viwango vya virusi vya ukimwi vimepungua pia kwa kiasi gani.
Baada ya wasilisho hilo, baadhi ya wabunge wa kamati hiyo wakatoa maoni yao, huku wengine wakitaka sheria hiyo ifanyiwe marekebisho, itoe ridhaa kuanzia miaka 10.
Ni vigumu sana kwa wazazi au walezi kutoa ruhusa ya kupima VVU kwa watoto wao kwa sababu wao wenyewe wanaogopa kupima. Lakini la tatu, wazazi walezi wengine wanawabaka na kuwalawiti watoto wao, hawawezi kuwapa ruhusa ya kupima VVU.
Elimu ya utotoni ni kama nakshi iliyojengwa katika jiwe, iliyochongwa katika jiwe. Kwa hiyo ile elimu akiipata ya utotoni ya ukimwi akiwa mtotoni, yeye anaweza kuwa mwalimu mzuri zaidi, kwa sababu ile elimu ameipata utotoni haiwezi kufutika hiyo katika maisha yake, kichwani mwake atakuwa na uelewa mkubwa zaidi.
Dorin Odemba ni kijana anaishi na VVU, anaelezea umuhimu wa watoto kujua afya zao wakiwa wadogo.
Kwa mtoto ambaye amezaliwa na maambukizi, umri gani aweze kuambiwa afya yake ili kusudi aweze kujilinda zaidi na aendelee kutumia dawa vizuri. Na pia vile vile na hata kwa watoto ambao bado hawana maambukizi lakini wanahitaji kupimwa, na wenyewe pia vile vile ingekuwa ni zaidi kama walivyosema viongozi, chini ya miaka 9, miaka 10 ingekuwa vizuri kusudi watoto waendelee, kama mtoto anajijua ni ana maambukizi, anaendelea kuishi maisha vizuri, anaendelea kutumia dawa vizuri.
Baada ya mjadala huo, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ukimwi Oscar Mukasa amesema maoni hayo yamepokelewa na yatafuata utaratibu wa kuingia bungeni kama yatakubalika.
Taasisi yoyote ile ya kiserikali, isiyo ya kiserikali, ina uhuru na haki ya kutaka kufanya uchechemuzi, advocacy, kwa wabunge kwa jambo lolote ambalo wao wanadhani wangependa wabunge wasikie na wangependa kuwashawishi wabunge. Kwa hiyo ndio kazi ambayo wameifanya leo.
Naam, mtazamaji, na sasa ni taarifa kwa umma. Kwanza kabisa, shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyeruhusu msimu wa Tigo Fiesta 2019 uanze na kuendelea kwa viwango vya juu. Shukrani kwa serikali, wadau pamoja na wananchi katika mikoa yote tuliyopita kwa mapokezi na mapenzi yaliyovuka viwango vya kawaida. Kwa mujibu wa ratiba ya msimu huu, tarehe 2 Oktoba 2019, Tigo Fiesta ilipaswa kufanyika mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Hata hivyo, Mwenyezi Mungu mpangaji wa yote ameamua kipindi hiki kiwe cha mvua kubwa katika mkoa huo na maeneo ya jirani. Mvua hizi zimeambatana na baadhi ya matokeo hasi ikiwemo vifo, kuharibika kwa miundombinu hususan barabara, mafuriko na mengineyo. Katika hali hii ya udharura, kamati ya maandalizi ya Tigo Fiesta inatangaza kuahirisha shughuli na matukio ya Tigo Fiesta 2019 mkoani Tanga. Katika kipindi hiki tutaungana na serikali ya mkoa wa Tanga na nchi kwa ujumla pamoja na wananchi wote katika kufanya yote yatakayopunguza machungu na kutuvusha salama katika changamoto hizi. Clouds Media Group, Prime Time Promotions, Tigo Tanzania na washirika wote wa Tigo Fiesta 2019 tunatoa pole kwa wote waliofikwa na maafa. Tunaahidi ushirikiano wa bega kwa bega. Mungu ibariki Tanga, Mungu ibariki Tanzania. Taarifa hii inahitimisha Habari Tanzania, na sasa tuangalie jicho lake mwewe limeona kitu gani.
Wewe
Husika mnaoshughulika na miundombinu hii, tambueni Mikocheni hali ni mbaya, na maji taka haya yanaelekea kwenye makazi ya watu kuharibu mambo. Ndugu zangu, Mwewe anajua kwamba mmekuwa mkiufuatilia mfereji huu kila mara, lakini tangu mvua zianze kunyesha hamjafika katika mtaa huu wa Kanisani kuelekea kwenye upepo wa kisulisuli. Maji haya ambayo yameanzia hapa yanasambaa hadi katika barabara ya Mwai Kibaki na kuathiri wakazi wengi kutokana na uchafu na harufu kali mno inayotokea hapo. Mwewe anawakumbusha wahusika, huu ni msimu wa mvua zinazoendelea kama ilivyotangazwa na mamlaka ya hali ya hewa TMA. Hivyo utendaji wenu lazima uzingatie tabiri mbalimbali zinazoendelea, kwani maji haya kama hayajadhibitiwa yataenda kuwa chanzo cha magonjwa ya mlipuko kwa wakazi wa eneo hili na kusambaa katika maeneo mengine. Anachowaomba Mwewe kwenu wahusika, eneo hili limekuwa likiziba mara kwa mara, pengine kutokana na muundombinu huu kuzidiwa na wingi wa matumizi. Hivyo kama mtashindwa kuuzibua mara kwa mara, ni vyema basi mkajipanga kuubadilisha ili uendane na ongezeko la watu katika eneo hili la Mikocheni lililopo jijini Dar es Salaam. Kutoka barabara Kanisani Mikocheni, kama unaelekea kwenye upepo wa kisulisuli hivi, Mwewe amekuonyesha, alafu huyo anaruka zake Mwewe.
Baada ya jicho hilo la Mwewe, tupumzike kidogo na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.
Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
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 Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.